Bwana apewe sifa.
Amen.
Agano la kwanza lilivunjwa na mababu, na ndio unapata ndio watu wanatumia kupeleka kwa waganga. Hizo ndio waganga wanatumia. Unaenda na kuku unapeleka huko, unatengeneza agano. Nami Yesu izome.
Amen.
Unaona watu wametengeneza maagano, wako na nguvu katika macho, wanaangalia tu kwa chakula chako, kumbe na kuharibikia. Wako na maagano ya huko. Nami Yesu izome.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Siku ya leo nataka utengeneze na agano yale mambo ambayo yamekwama katika maisha yako kupitia kwa maombi ya siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, hizo milango zifunguke.
Amen.
Mwami Yesu izome.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hiyo damu iliyopasua miamba, na namalizia hapo tukiingia kwa maombi. Rudi Mathayo pale, rudi Mathayo pale, rudi Mathayo hapo. Nataka tumalizie hapo, tuombe na wewe usiku wa leo, kwa sababu leo kuna ukombozi, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu kwa tumbo zimefungwa, na Mungu ananiambia siku ya leo anaenda kufanya jambo mpaka walee watoto wengine, maisha ambayo imefungwa, Mungu anaenda kufanya jambo usiku wa leo.
Silale, silale.
Wengine ujenzi, wengine mambo yaliyokwama katika maisha kupitia kwa hii damu. Mathayo 26, nataka tuanzie 45. Mimi 27, sorry, tuanzie 45 hadi 54. Ukimaliza hapo tunaomba na wewe. Matthew chapter 27 from 45 to 54. Na yule amepata.
Ndiyo.
45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, "Huyu anamwita Eliya." Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza sifi, akaitia juu ya mwana, akamnywesha.
Acha kujifanya unasoma na unalala wewe. Mwache kulala.
Wale wengine wakasema, "Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa." Naye Yesu akaisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Asante, fika hapo. Bwana abariki andiko.
Amen.
Zilipotimia saa 6 za mchana, neno la Baba kwa masaa 3 linasema nchi yote ikawa giza.
Mhm.
Kukakuwa na giza katika nchi yote. Kuna mtu ameingia kwa sehemu ya maisha ambayo imekuwa ni ya giza. Maisha yako imefika mahali iko na giza. Wengine ni miaka, Wengine ni miezi, wengine hata waelewi kama wako kwa nuru ama bado wako kwa giza. Yesu aliingia kwa hali kama hiyo, nchi yote ikawa imejaa giza kwa masaa 3. Na baada ya saa 9 kufika, neno linasema akapaza sauti akiwa ndani ya hiyo giza na maumivu na mateso. Neno la Baba linasema alipaza sauti akimuuliza Mungu, mbona umeniwacha? Nafasi unayo katika mateso yako, katika maisha yako, katika hali unayopitia, umuulize Mungu, mbona umeniwacha? Mungu amekuacha kwa sababu huenda hauna agano na yeye. Umekuwa Mkristo wa kushika tu neno tu, leo nalishika, lakini ukitoka hapo umeliwacha. Umekanyaga hiyo damu. Umekuwa mtu wa kubeba msalaba wa Yesu leo, lakini ukifika pale umeuacha, umechukua ule msalaba wa mwizi ndio unatembea nao. Maana misalaba zilikuwa mitatu. Unatembea wa Yesu, unaona wa Yesu ni mzito na uhitaji shortcut, unaona hii mwingine wa mwizi nikichukua kidogo, I can use some shortcuts in life. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapochukua hiyo unaingia katika sehemu ya giza. Maisha yako yanakuwa na giza, mipango zako zinakuwa na giza, familia za kwenu zinakuwa na giza. Yesu alipoona giza, alichukua hatua ya kupiga sauti. Kama Yesu mwenyewe analilia Mungu, wewe ni nani ambao umenyamaza wakati uko ndani ya giza? Maisha yako ni ya giza, matendo yako ni ya giza, familia yenu ni ya giza, lakini wewe umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopaza sauti, neno la Baba linasema bandu weke henye henye basingira, watu wa kumdhihaki walisimama. Unapopaza sauti, jua kuna watu watasimama, watasimama kukufanyia mzaha, watasimama kukuongelea. Unaposhinda ndani ya maombi utaongelewa, watasema Mungu wake yuko wapi? Wakasema huenda anaita Eliya, watasema huyu ameomba sana, mbona Mungu hajajibu maombi? Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu bandu weke henye henye. Mama Musa wa mahwiwe, ukienda kwa maombi wala na mulubukani, wanasema wanaishi ndani ya maombi, tujaona mafanikio yao. Wanaishi ndani ya maombi, sijaona maisha ambayo wanakaa mazuri. Yesu alipopaza sauti, walisimama wazee makohani, wale walikuwa wanangoja madhabahu, wanasema wacha tusikie, anamuita Eliya.
Yes. Yes. Yes.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Kama Yesu alidhihakiwa, wewe ni nani usidhihakiwe?
Yes. Hey!
Hata baada ya kudhihakiwa, neno la Baba linasema aliongeza sauti mara ya pili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah. Mm-hmm.
Ando mwana sitarudi kwa hiyo ibada. Waliongea kwangu, watu wamezungumza kwangu.
Ehe.
Yesu alizungumziwa Bwana, wacha kukutiza utarudi.
Ehe. Yes.
Yesu alizungumziwa na hakunyamaza, akapaza sauti mara ya pili.
Yes. Yes.
Kuna mtu mmoja akatoka mbio akachukua, anasema siponji, akatumbukiza ndani ya maji, sijui ilikuwa ni maji ama ni pombe, akajaribu kumwekea kwa mdomo ili Yesu anywe.
Yes.
Kuna watu wanakufanyia dhihaka, kuna watu wanajaribu kuwekea mitego, kuna watu wakukolake henye henye, bandu wakubika magerizo, bandu wanakunyang'ana wakuratisia bizubukimu, wanaona tabu zako
Yes. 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 Yes.
Unasema aliwacha watoto. Hiyo ni maswali unaulizwa. Yesu alidhihakiwa. Wewe kaza mwendo dada, kaza mwendo ndugu yangu, sukuma safari twende mbele. Wewe paza sauti juu mbinguni, kuna Mungu anasikia, anasikia maombi ya watakatifu, watu waliobeba msalaba wa Yesu, watu waliofanya agano na damu. Mungu anasikia maombi yao usiku wa leo. Kuna wengine tumbo zilifungwa, Mungu anasikia maombi. Wengine walifungwa ndani ya magonjwa, Mungu anasikia maombi. Mungu akuinue usiku wa leo, ainue maisha yako, akuondolee aibu, akuondolee misukumo, akuondolee majaribu. Sema haleluya. Mungu juu mbinguni, kuna Mungu juu mbinguni, na mtu amekata tamaa ndani ya safari, lakini kuna Mungu juu mbinguni anaotetea watoto wake.
Tetee. Tetee Yesu.
Alipomaliza kupaza sauti ya pili, neno la Baba linasema miamba ikaanza kulipuka.
Ndio.
Kukawa na miamba imeanza kulipuka, kukawa na miamba imeanza kulipuka, kukawa na miamba ikaanza kuporomoka.
Ndio.
Mahali mambo ilifungiwa, hiyo miamba iliyokufunga, hiyo miamba iliyofunga maisha yako, hiyo maroho iliyofunga maisha yako, sauti ya usiku wa leo, sauti ya pili ya usiku wa leo, kuna mambo inafungua, kuna mambo inafungua, kuna miamba inafunguka, kuna miamba inafunguka, kuna miamba inafunguka, kuna miamba inafunguka. Miamba iliyofunga maisha yako, miamba iliyofunga jamii yenu, miamba iliyofunga boma yenu, kuna miamba inafunguliwa ndani ya familia yenu, ndani ya maisha yenu, kuna miamba inaangushwa kwa sauti ya pili, kwa mtu wa kubeba msalaba, kwa mtu wa kufanya agano. Kuna miamba, kuna miamba, kuna miamba inaangushwa, kuna madhabahu inaangushwa, kuna maroho inaangushwa, kuna magonjwa inaangushwa, kuna maisha inafunguliwa, kuna njia zinafunguliwa. Sema haleluya. Takatifu. Neno linazidi kusema makaburi yakafunguliwa, watakatifu wakaamuka. Ai, wabahera mwilimu bantu ba Nyasaye banyang'ana, bantu ba Nyasaye babafwa. Maandiki imesema walioamuka ni watakatifu. Kuna makaburi yanafunguliwa, watakatifu wa Mungu wanaenda kuondoka kupitia kwa damu ya Yesu Kristo,
Amen.
kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Mambo yaliyofungwa ndani ya maisha yako, mambo yaliyofungwa ndani ya maisha yako, makaburi ambayo mulifungiwa, yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga ndoa yako, yaliyofunga jamii ya kwenu, yaliyofunga watu wa kwenu, hiyo makaburi usiku wa leo yanaenda kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, yanaenda kufunguliwa. Hiyo makaburi, hiyo makaburi, tunaachilia damu, damu ya Yesu Kristo juu ya hiyo makaburi. Neno la Baba linasema watakatifu wakaamuka. Kuna watu wanaamuka, wanapokea maisha mapya, wanaondolewa aibu, wanapokea maisha mapya katika jina la Yesu. Kuna maisha mapya inakuja. Watakatifu wa Baba waliodumu ndani ya maombi, waliodumu ndani ya msalaba, waliotengeneza agano na Yesu. Kuna maisha inakuja, kuna maisha inakuja, kuna maisha inakuja katika jina la Yesu. Kuna maisha inakuja katika jina la Yesu. Neema ya Baba inashuka usiku wa leo. Sema haleluya. Makaburi ikafunguliwa. Hivyo nilisoma Makaburi, na sio tu makaburi ya watakatifu. Walipofunguliwa wakaenda, walienda mpaka wapi? Rudia tu mstari mmoja. Nataka tuombe, masala yanakimbia, lakini tutaomba. Nimepata kwa mababa.
Verse 52, chapter 4,
27, chapter 27.
chapter 27, verse 52.
Ehe.
Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Yakafunuka. Miili takatifu. Ehe.
Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Ehe. Wiki. Bwana Yesu apewe sifa. Makaburi yakafunuka, wakatoka watakatifu waliolala. Kuna watakatifu wa Mungu wamelala muda mrefu. Siku ya leo wanaenda kuamuka. Wanapoamuka hawatakaa mahali pamoja, wanaingia kuwatokea watu Yerusalemu, wanawatokea watu wengi, watu wajue watakatifu wa Mungu wameinuka, maisha yao yamebadilika, maisha yao yamebadilika kwa sababu ya utukufu wa damu ya Yesu Kristo. Mwami Yesu nzuri. Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wanafunguliwa usiku wa leo. Maisha yako inafunguliwa. Hayo makaburi mmelala muda mrefu. But tonight is your night. Mungu anafanya muujiza usiku wa leo. Mungu anafanya muujiza usiku wa leo.
Amen.
Bado mpitia hali ngumu. Familia yenu haina amani. Mahali unatoka hakuna amani. Unapoangalia kijiji chenu, ndio nyinyi ndio mko katika hali ya kusiakiwa. Lakini usiku wa leo, usiku wa leo, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, mmezaliwa ndani ya aibu. Watu wameongea kwenye mambo mengi, mmeziakiwa. Uraza bana buyo bene mirembe ta. Bantu bamuloma kunya mangana mati. Msara murabiri mangana libeho ta. Mefika mahali unakata tamaa ndani ya maombi. Unapojiangalia unaona tu huzuni. Unafikiria Mungu atakuja lini akubadilishe. Endelea kusimama usiku wa leo. Mungu afufue maisha yako. Mungu afufue maisha yako. Damu ya Yesu ikufufue katika vifungo hizi.
Amen.
Ikuondoe ndani ya hiyo aibu.
Amen.
Ikuondoe ndani ya hiyo mahangaiko.
Amen.
Watu wamehesabu miaka, wanasema huyu anamaliza nafasi yake bure hapo. Lakini Mungu anakuondolea aibu. Nataka niombe na wewe. Simama tu kwa miguu zako.